Wagwan. So there's a reason why I don't shave in Germany. Unaona na nywele yangu iko very shaggy nini na nini. There's a reason why I don't shave in Germany because sino story. So Friday I went at the barber shop, booked an appointment because my former barber shop iko in Stuttgart. And in Stuttgart it's like a €10 ticket. So my guy is very far. Where I live is village. So getting a black barber ni ngumu sana. So yes, Friday I went, booked an appointment with some Turkish guy. Ni barber, nikaona ako sawa huyu kijana anajua kunyoa. Nilienda hapo nikapata nanyoa nini watu from Turkey, nikajua bas sasa this one is the best guy. Nikaenda nikabook appointment vizuri, kaniambia kuja Friday, next Friday I'll be free. Jana nikaenda nikapata kuna mteja mmoja, nikakaa tu hapo nikabangaiza nini, nikarelax, akamaliza mteja wake akaenda. Mimi nikaingia hapo nikamwambia nataka uninyoe hivi, nikamwonyesha mpaka picha, my former picture nikiwa Kenya, nikamwambia nataka uninyoe hivi. Jamaa akaanza kunishave, nimefunga tu macho vizuri, jamaa ananishave. So akaniambia I'm done. Hey, kuangalia ameninyoa vibaya, amenyoa one, alafu sasa nywele imesimama tu hivi kikitu kutu kwa nini kwa kichwa hivi, hata hajapunguza vizuri hivi, achonge vizuri ndio ikae smart. Jamaa niambia I'm done. Nikamwambia zi zi zi, hiki iko done, punguza punguza hivi. Tena kupunguza akaniacha na kiduku. Unajua mohawk kila kitambo, ile fashion ya kitambo. Sasa mwanzo mimi ni mzee bana, niko na mohawk kwa kichwa, badala aninyoe tu smart hivi nini na nini. So nikamuuliza manze, uliniambia unataka kunyoa, nimekupatia €20 eh? Juu niliona in Stuttgart nanyoanga €10 plus ticket hiyo bado ni €10, so ni €20. So nikaona hakuna haja ni waste time nikienda Stuttgart kwa my black barber and we have someone here in place naishi. So nikampatia €20 aninyoe juu niliona tu hakuna haja ni waste pesa na time. Jamaa akaniambia ako sawa. Kuangalia kioo vizuri, kakitu hivi amenyoa hivi ni kama ile style ya kina Ronaldinho ya kitambo ile. Kamwambia zi kangi hivi. So nikajam, nikatoka hapo nikaenda next barber shop, nikamwambia nipunguze nywele at least ikae one. Jamaa hata kata juu kupiga. Sijui shida ni nini. As black people ni kama hujawahi kunyoa black people. Wako based in white hair juu wanatumianga makasi na kichana. Like anashikaga nini kanywele hivi anakata tik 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 tik, alafu huko tu nini mashini kiasi. So anajua nini kushuka, kumbe ati kushuka kunyoa. Kumbe hata hajui kunyoa. So jana nimeteseka, nikaenda tena kwa mwingine, nikamwambia nataka tu unichape cut vizuri nipunguze kanywele. Akaniambia ni how much? Akaniambia €15. Nikatoa tena pesa nikampatia, nikamwambia tena nikate. Jamaa tena cut yenyewe iko kombo. Jana nimeteseka. So nikawa tu the best option yeye tu nifanye nini? Ninyoe nywele yangu, ninyoe venye yote tu ianguke chini because ashani waste. So sasa nakaa Andrew Kibe. Oneni. Kichwa kubwa kama ya Andrew Kibe. Yaani style yangu tu imeenda hivyo. Hebu ona vile nashine kipara. Makosa ya wazungu. Sasa inakaa bajia ya moto. Nakaa bajia za Mombasa. Mahamri. Ona. Sasa nitakuwa navaa kofia for the next 4 months. Navaa kofia na hii jua yote. Imagine sasa nitakuwa navaa mavi, kofia mpaka nywele imee tena. Nimesema tena I will never shave in Germany. As long as it's not black barber, me and shaving is a no-go zone. Ona vile nakaa. Wasi, hata kati yenyewe ilikuwa imeingia vibaya. Sasa inakaa ule kijana wenyu wa US, ule Andrew Kibe. So nilikuwa nataka kunyoa mpaka ndevu, nikamwambia hii ndevu hata usiguze, acha tu ikae hivyo. Nilishakupatia pesa ya ndevu na cut, nimpata €15. Nikamwambia basi ile kitu iko usininyoe, acha ikae tu hivyo. Because you guy, you are not a good guy, you are not a good barber, you are not specialized in black hair. So nikachana na yeye. Sasa niko hapa tu nabangiza tu nywele yangu imee. Sasa nitajiita Rogers Kibe ama Andrew Kibe.
Hey, I've suffered in Germany. But inafaa tuambiwe before tutoke Africa ama Kenya, unakuja na your own barber ama salonist ama wanaitwanga aje, watu wa kushuka, because here in Germany you are suffering. Hey, hey, hey. But naambia kama unajua kushuka ama unajua kunyoa nywele, you can get a lot of money here in Germany. Utakuwa sonko. You just make house calls. Mtu anakupigia na kuambia, me and my boys, we are free this weekend. Kuja to shave. You go there, get your own money and relax, tax free. Kama ni dem unajua kushuka, you can still make house calls. Watu wanakupigia, unaenda, unapata do yako. So huku Germany mademu ndio pitia shida. Hey, imagine ushukwe na €50 ama 60 ama 70. Kuna mwingine hata anakuambianga €100. But si wanaume, ukiangukia unaweza pata mtu anakunywa na €20, kitu kama hiyo. But wanaume tunasikia vizuri kiasi. Eh? But mademu lazima washukwe, lazima wakae smart. Eh? Before wafanye nini na nini, au kanywele kake lazima atengeneze. So ukiwa dem, nishaambia mara mob, ukiwa dem unajua kushuka, you can get good money here in Germany. Ama ukiwa boy unajua kunyoa, you can still get good money here in Germany. Niliwashow hata kubake keki. Keki kuna pesa in Germany. Hey, kupika keki. Kwanza ujue kudecorate hizi nini za watu hizi sijui ya Paw Patrol, sijui uitwangaje, Mickey Mouse, Blippi, yani ujue tu kunini kudecorate nini na nini. Hey, madam, utapata pesa kama umbwa. Pesa itakuwa mingi mpaka ushangae, Mungu, mbona unanitesa? Sasa bariki wengine, mimi umenibariki sana. Because in Germany everything is expensive. If kwa keki unapata unga 1 kg ni €70. Sukari ni at €70 ni 70 cents. Sukari ni €1 something. So ukishabake tu keki yako vizuri, decoration ndio wazungu wanapenda. So once you make your portfolio, uko tu uko sawa kila kitu. Unaweka tu online. In Germany online is the only thing that inasaidianga watu. Eka eBay, weka place yoyote ukitaka kupata customers. You'll get customers wa keki, you'll get good money. Like 1 kg cake ya birthday is like from €80, €70, €100. Na msichana anatoa tu, watu wako na pesa. Hmm? Na anataka birthday ikuwe smart. So unapatanga wazungu hawajui kupika. The only thing wanajua tu ni kununua, kuorder, kuorder, kuorder pizza, nini, nyama. So in Germany ukiwa unajua kushuka nywele, hata wazungu kuja kwa black barbers, black salonist washukwe nywele. Hata hizi mapiece dread nini na nini, wazungu wanakujanga. Nikimwambia hata nini €200 anatoa, juu ni fala, juu nini inaendelea. So in Germany ukikuja kuja kama uko set, umejipanga, unajua kubake, unajua kushuka, have anything as a man, unajua mechanic, plumber nini, utapata pesa mingi sana. So guys, I'll see you on the next one. Wacha mimi niendelee kukaa hapa Andrew Kibe, unacheki? Hey, jamani amenitesa. Hey, hey, lakini sawa. I'll see you on the next one. Subscribe, comment below. Na sitaki hizo uoye uoye. Nimenyolewa na mzungu, si Mwafrika. So I'll see you on the next one.